Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama huwa mnanifuatilia basi mimi huwa nikileta umbea ni umbea moto moto. Kwa wale mliokuwa mnafuatilia page ya Original East alivyokuja kwa jina la Ina Sako OG kabla haijachukuliwa, aliweza kutufungua kodi na kusema kwamba mume wa Dida ni Mr. ama meya wa Ilala ambaye sasa hivi ni meya wa jiji anaitwa Kumbilamoto, na akasema kwamba anaishi Vingunguti na sio kwamba ana pesa kiivo, na anaishi nyumba ya kawaida kabisa ya kimaskini na ana wake wawili na Dida atakuwa mke wa tatu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa story ambayo ilikuwa hapo mtandaoni, na kwamba hayo matambo yote yanayoendelea ni kwamba Dida anaolewa mke wa tatu. Na ikumbuke kwamba ndoa za Dida zote huwa zina trendi sana, huwa ana nyota sana, na siku zote akiolewa huwa inakuwa ni bonge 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 la harusi, na mara nyingi huwa hazidumu sana. Lakini hii bwana imekuwa na matambo mengi, wasanii wamejitokeza, sijui nitatoa milioni 8, nitatoa milioni 10, Diamond anasema changieni yote inayobakia mimi nitatoa. Kwa hiyo imekuwa ni matambo mengi, matangazo mengi sana ya hii ndoa, lakini wachache sana walikuwa wanajua kwamba Dida anaolewa mke wa tatu. Lakini ni kitu gani kimetufanya tumlete huyu Mr. Kumbilamoto na ni kwa nini leo Original East Media inamweka kati? Original East Media ni channel ambayo inaongea mambo ya ukweli mtupu na huwa ina dig dig deep kabisa. Na ni kwa nini imeamua kumleta ni kwamba of course tunajua kwamba Dida amekuwa side chick wa Kumbilamoto muda mrefu sana. Yaani wamekuwa na mahusiano kama side chick zaidi ya miaka labda kama 7 ama 10 hivi. Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba jamaa ameamua kumuoa mwanadada Dida ambaye tayari ana ndoa zaidi ya tatu na sasa hivi anaenda tena kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini kikubwa katika yote watu wanaulizana, yani kuna kitu ambacho tunatakiwa tuwavumbue ni kwamba kubwa lililotokea last 2 weeks ni kwamba Mr. Kumbilamoto amempa talaka tatu mkewe wa kwanza, mke wa ujanani, mke waliopambana. Kumbuka kwamba huyu mwanaume mpaka tunavyoongea, mpaka miaka 2 iliyopita alikuwa hana chochote, yani ni Mswahili kweli kweli, ni mchambaji kweli kweli, japo kwamba ni kiongozi, ni meya ambaye alikuwa ni meya wa Ilala na alitoka upinzani akaingia CCM na mpaka akaja kuwa meya wa jiji. Ni mpambanaji kwenye masuala ya siasa, lakini pesa huwa hana, ana maneno mengi na anachamba kweli kweli. Yani pale yeye na Dida ni wamekutana haswa, ni wachambaji haswa. Lakini bwana, hamna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba anaenda kutoa talaka kwa mke walioanza naye maisha, mke aliyemvumilia kipindi wako na shida, mke wa Vingunguti, kwa sababu tu anaenda kuoa mtangazaji mwanadada Dida, mpambanaji kweli kweli. Basi bwana, tukafuatilia zaidi deep kwa nini meya ameamua kutoa talaka hiyo. Ni kwamba mkewe alikuwa hataki drama, mkewe alikuwa hataki, hajampa ruksa ya kwenda kuoa mwanamke wa tatu. Alimruhusu kuoa mke wa pili, lakini hakumruhusu kwenda kuoa mke wa tatu. Hivyo huyu mkaka ambaye ndo Kumbilamoto ama mbaba, kwa sababu sasa hivi ana cheo, ni meya untouchable, ameamua kumpa talaka huyo mwanamke ambaye hajampa ruksa na ameamua kumuoa bidada Dida. Ikumbuke kwamba huyu mwanamke alishagombana na Dida kipindi Dida ni mchepuko, na ameshagombana sana na kusema kwamba tuachie mume wetu, lakini mwisho wa siku bwana Dida akamrushia majembe kama yote, vijembe kwenye maredio na kila kitu, na Dida ndio huyo ameshikilia usukani. Lakini bwana, hatukujua kama huyu mwanaume atampa talaka, tulijua tu kwamba atakuwa na wanawake watatu wa ndoa kama alivyokuwa Msizwa, lakini bwana, mambo ndivyo sivyo, na kama tulivyosema mwanzoni kwamba trendi ikianza Tanzania haitokaa ikaisha. Ilivyoanza tu kipindi kile Queen Darleen ameolewa mke wa pili, Esma akaja naye akaolewa mke wa tatu. Tulijua tu kibongobongo watu wengi sana wataenda kuolewa, tukaja tukaona mwanadada Batuli naye aliolewa mke wa pili, japo ndoa yake imeenda kuishia huko huko, na Dida naye anaenda kuolewa mke wa tatu, japo mwanaume ameamua kumpa talaka mkewe wa kwanza. Kwa hiyo imekuwa ni trend bongo sasa hivi, watu hawaoni tena aibu kuolewa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu wameona ni kawaida sana. Tunaona pia hata mkaka Fred Vunjabei ambaye tayari ana mke anaitwa Happiness amemhamishia South Africa. Tunaona kwamba na yeye alikuwa ameplani kuoa mwezi huu tarehe 16 mwezi wa sita, ila kupitia page ya Original East Media iliweza kusema kwamba hapa hakuna muoaji, huyu jamaa ni anatumia tu kiki, anatrend, hakuna muoaji. Wengi walisema kwamba Jokate amemwibia Hamisa Mobetto mwanaume wake, maneno akawa mengi sana, lakini kubwa katika yote Original East Media ilisema tu pale hakuna muoaji, hakuna cha Jokate, hakuna cha Hamisa, hakuna cha nani anayeolewa. Yule jamaa sio muoaji wa leo wala kesho, kwa sababu mpaka amhamishia mke wake South Africa ni kwamba anataka bado kula maisha mjini. Na tukumbuke kwamba wanasema kwamba sifa moja ya Wakinga ni kwamba wanapenda kutafuta pesa, wanaamini katika ushirikina na pia wanapenda fame sana. So I don't think yule jamaa pamoja na kwamba ana akili sana ni wa kwenda kuoa mdada wa mjini. Lakini yote kwa yote, story ya leo sio ya Freddy, Stori ya leo wala sio ya nani wala nani. Stori ya leo ni ya Kumbi la Moto, meya wa jiji la Dar ambaye anaenda kumuoa Dida, na swala zima la kwamba ameweza kumwacha mkewe wa ndoa ili tu aweze kufunga ndoa na Dida. Na je, unahisi hii ndoa itadumu au haitadumu? Kwa sababu kwa kweli Dida ni kichwa haswa na Dida ni mpambanaji haswa, na nimkumbuke kwamba tushai kuvujisha kwamba video gari ya Dida imeonekana kwa mganga, lakini pia hatukuwezi kuwahi kufikiria kwamba alikuwa anaenda kufanya nini. Wengi walisema kwamba labda alikuwa anafanya uchawi aweze kumloga bosi wake Diamond wawe karibu, kwa sababu watu wafanya kazi pale Wasafi wanapishana kwa waganga ili kuweza kumroga bosi wao wawe karibu, lakini hakuna aliyowazia kwamba Dida ameenda kwa ajili ya mambo haya ya ndoa, kwa sababu tayari kama ni ndoa akashazipata mbili kubwa tu, kwa watu kufikiria kwamba anaweza akafikia tena kwenda kwa mganga ili kumuondoa mke mkubwa, lakini ndo hivyo, mke mkubwa hayupo tena. Kwa maana hiyo Dida atabaki yeye na mumewe na mwanamke yule wa pili, kwa maana hiyo watakuwa wake wawili, huku mke mkubwa amebwagwa manyanga kwa talaka tatu. What do you think kuhusu hii trend inayoendelea bongo bongo ya mwanamke kuolewa ndoa ya pili ya tatu, na haswa mastaa? Ni kwamba wanajaribu kusambaza kwamba it's okay kuwa maside chick na kuolewa ama ni kitu gani? Kwa sababu tukumbuke kwamba mastaa wanaposambaza hata kipindi cha magei, watu waliotumika ni watu popular sana kuweza kujitangaza kwamba wao ni magei, na mwisho wa siku tumeona kwamba gay imekuwa ni trend dunia nzima. Kwa hiyo kwa masuala mazima ya hawa mastaa wa bongo kuweza kujifanya kwamba wanaolewa wake wa pili watatu, wanaifanya trend, na mwisho wa siku wadada wote mtaani wataona ni sawa tu, na wanaume watatumia hiyo kama fursa ya kuweza kufanya zinaa. Of course tunajua kwa dini ya Kiislam mwanamume anapooa mwanamke wa pili sio zinaa, bali ni amepunguza uzinzi, lakini bado ni wanajiendekeza kwa sababu mtu hana uwezo wa kuhudumia hata wale watoto wa kwanza na school fees, anaenda kuoa mke wa pili ili iweje? Kwa sababu hata Qur'ani inasema oa mpaka wanne kama unaweza kuwahudumia, lakini hawa bwana wanahangaishwa, wanahangaika kutoa ada, wanahangaika kuhudumia wanawake zao wa kwanza, lakini mwisho wa siku wanaenda kuoa mke mwingine. Ukumbuke huyu Kumbi la Moto ni maskini sana, alikuwa anaishi nyumba choka mbaya, maji sijui nini, matope, yani ikijaa maji kwanza hata kupita hakuna. Miaka yote tunaongelea mpaka mwaka 2015 alikuwa anaishi maisha hayo, na mpaka sasa hivi alikuwa anaishi maisha hayo. Kwa hiyo kupata umea ambapo hajamaliza hata mwaka tayari anaenda kuoa mke mwingine, which means kwamba asingepata huo umea basi angeendelea kukaa na kuvumilia hizo shida yeye na mkewe, huku nje anaendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Anyway, what do you think? Comment down below. Hawa wanaume ni vipi? Uwavumilie kwenye shida na raha ama ni bora umkute tuta chake? Kwa mimi, kwa idea yangu ni kwamba bora utafute mwanaume ambaye anacho, mtumie wote kuliko kusema hao unawavumilia kwenye shida na raha. Mara nyingi raha huwa wanakuja kufanya na mtu mwingine. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti MC Rap. Please to support kwa kuhit subscribe button, notification bell na share video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Nina sign out. Bye bye.